Ni mfumo maalum ambao umezinduliwa hapa visiwani Zanzibar, mfumo wa SIS, mfumo ambao moja kwa moja utakwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye mashule, ikiwemo wanafunzi kutoroka madarasani, lakini pia walimu kuelezea changamoto mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusu. Na mfumo huo moja kwa moja waziri wa elimu atapata nafasi ya kufuatilia na kugundua ambayo yanayoendelea kwenye shule mbalimbali za hapa visiwani Zanzibar. Na hapa waziri wa elimu Zanzibar anatoa maagizo kwa walimu mbalimbali ambao wa hapa visiwani Zanzibar kuhakikisha kwamba wanaotumia ipasavyo. Na hapa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah anazungumza mara baada ya kuzindua mfumo huo. Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi ni Said TZA.
Ili kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi na kuleta tija iliyokusudiwa, ni muhimu kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake ipasavyo. Na uagiza uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuwasimamia walimu pamoja na maafisa elimu, afisi za elimu za mikoa na wilaya kuhakikisha taarifa zote zinazohitajika kujazwa ndani ya mfumo huu zinajazwa kikamilifu na kutumwa kwa wakati.
Kama itakuwa mwalimu hata kusimamia kujaza taarifa za nyumba yake anashindwa, ataweza mengine? Mheshimiwa mgeni rasmi, bila shaka tutakuwa na walakini, kwa tutakuwa na baseline ya kumwasesi. Maana yake sasa hivi mheshimiwa, ukitaka kumhukumu mtu kwa kosa lake unaambia umemwonea, umemwonea, umemwonea. Sio kama nimemwonea, lakini sasa tutakuwa na ushahidi wa Kimasai, ushahidi wa Kimakonde. Manake skuli yake inakuwa ina taarifa zake za kila siku. Na nataka niwathibitishie, tunasema rungu kapewa chizi, nitadili na wewe moja kwa moja, afisa elimu wilaya, afisa elimu mkoa, pamoja na msimamizi mkuu wa skuli hiyo ambaye ni mwalimu mkuu. Niwaombe sana, mimi sina hofu na uwezo wetu na uwajibikaji wetu, na hili tulitendee haki, kwa sababu litakuja kukuvua nguo, litakuja kuonyesha wazi wazi kwamba siku hii taarifa hizi hazipo, taarifa hizi hazipo. Na hizi taarifa kama ambavyo mkurugenzi amesema ndio ambazo zinaisaidia serikali katika maamuzi yake. Mheshimiwa, tumekuwa na changamoto kubwa sana katika maamuzi mbalimbali kama wizara tunaofanya. Na nataka niwaambie walimu wasije wakadanganya. Maanake shida ya pale ukisha kuingiza huna uwezo wa kuedit hizo taarifa. Kwa hiyo siku ukikurupuka ukajaza taarifa za uongo, siku nyingine ukaja kutaja za sahihi, zitakuonyesha tu kama you are not serious katika kazi yako. Kwa tuhakikishe tunafanyia kazi mfumo huu, tunautumia vitendea kazi tumeshapewa, tutumie hivyo vitendea kazi. Na nilikuwa nauliza hapa kwa uandaaji wa mfumo huu, je, kunahitajika internet? Nikaambiwa ndiyo. Ili ufanye kazi kwa sasa lazima kunahitajika internet. Bando. Niwaombe walimu, najua hili laweza kuwa kisingizio, kwa kusema mimi sikuwa na bando. Lakini mwalimu huyo huyo ana magrupu 100 na chati nayo usiku nzima. Lakini akaja kushindwa kujaza taarifa hizi kwa kisingizio cha bando. Kisiwe ni kisingizio katika hili. Nimeshazipata taarifa huko baadhi ya shule wakifuatwa, kwani hujajaza? Nilikuwa sina bando. Mtupe bando kila mwezi, mtupe bando ili tujaze. Kweli mwalimu? Lakini bando la kuchati tuko nalo, bando la kuposti mastatus ya mafumbo tuko nalo, lakini bando la kuhakikisha tunataja taarifa ambazo zinatufanya sisi tunapata hilo bando la kuposti status hatutaki. Tubadilike walimu. Na mheshimiwa, katika hili nataka nikuthibitishie nitakuwa mkali, kwa sababu maswali ya mifumo mheshimiwa ni changamoto. Kila pahali mifumo haikubaliki. Watu watatafuta visingizio tu.
And so we're really very happy to know that this system is working well, that as the Vice President said, the system will be in his office as well, so that anybody can see what's going on down to the individual school level, and that the accountability factor is there, but also that the types of resources that are needed in those schools, of course, most important of which are the students and the teachers, are in the right places. And so being able to connect those needs together is what the system's all about.
And understanding the performance of those schools and how those are associated with the resources is also part of the system.